Amenizoea vibaya sana. Kama unakulanga pesa ya watu hivyo bure, yangu hautakula hivyo bure. Hebu toa hizo uniform umeshonea watoto wangu. Hii kitu uliwafanyia hii ilikuwa makusudi kabisa. Ukashonea watoto wangu uniform ndogo ndio nirudi hapa nikupatie pesa ingine, si ndio? Hebu angalia baba, huyu muinulie mkono hapo mugwaha kwa makwapa hapo kwa kisikino ya mkono yake imeraruka. Huyu naye yesi kufunga hata nini huku nao vifungo zote zimetoka. Uliwashonea uniform ndogo ndio nirudi hapa tena nitumie pesa, si ndio?
Awinja, unajua watoto wako wanakula sana.
Wamekula sana, wewe ndio muwapatia. Sikiza mama Kasandi, kama ukumbuki mara ya mwisho baba Kasandi aliacha pesa ya chakula hapa kwako, usianze kuambia watoto wangu ati wanakula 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 kwako. Hebu toa hizo uniform zenye uliwashonea. Kama hujashona uniform kubwa, acha Mungu wewe. Leo tunapelekana mpaka kwa chief. Haya, shika. Fa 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 haraka haraka. Fa tu juu ya hiyo nguo uko nayo. Hata Krismasi yako imekuwa aje?
Ilikuwa mzuri.
Unasema sikukuu yako imekuwa mzuri. Na vile watu huku kwa hii kijiji wanakusema, wamekusengenya, wamekuongelelea, wanasema vile walikupatia pesa ushonee watoto wao na hao nguo za sikukuu ukapotea. Ati walikuwa wanakuja hapo, wakikuja wakikugongea unafunga ama unasima simu. Umemaliza baba? Aya, dag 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 in, dag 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 dag. Hivi tunaongea na sio mimi. Hivi tunaongea, wamekupangia vile watakuja wakufumania hapa kwako. Sio mimi nimekuambia. Ba, sasa umeipata. Hivi ndio inafaa kukua kabisa. Unaona? Mama Kasandi, hii sasa umeipata. Hii watafika nayo mpaka grade 50. Ni nini? Nini? Au mwalimu na yeye lazima shindangi anatembea na kiboko hata wakati wa holiday ndio watoto wamuogope. Hii walimu inakuanga imepatia watu kiburi sana. Hebu rudini pale, hakuna kitu atawafanyia. Mwalimu.
Habari ya leo Inja.
Nzuri.
Uko salama?
Niko Vihiga ndani ya Imudungu.
Na nyinyi wawili mmefanya homework yangu?
Jamani, kama kuna kitu hao watoto wamefanya hii holiday ni kukula, kukula na kufanya homework.
Naona raundi umeamua mwaka mpya uniform mpya.
Mwaka mpya uniform mpya. Unaona vile simwatoshea vizuri.
Lakini vile umejipanga hivi kwa uniform, umejipanga hivi pia kwa vitabu?
Kwani mimi ni mchinga? Siwezi kufanya hiyo upusi. Vitabu si mimi nangojea ile wakati watakuja shule bila vitabu ndo wafukuze wakuje nyumbani ndo nianze kukimbizana na mambo ya vitabu.
Asi utakuwa ukiwapotezea muda wa kusoma.
Nawapotezea muda gani ile hali ile wakati nitakuwa nakimbizana na vitabu au watakuwa wananilindia ng'ombe nyumbani.
Unajua mtoto wako akipoteza tu muda kidogo darasani, unajua inamrudisha nyuma. Unataka kwa watoto wako warudie darasa?
Hapana mwalimu.
Usitaki hivyo. Kama basi utaki hivyo, hata sasa hivi mimi nimetoka Naivas kuchukulia watoto wangu vitabu na wako na ofa mzuri ya back to school.
Wako na ofa mzuri ya back to school.
Nzuri sana.
We, ya, ai, mwalimu. Yaani bado mnanunua mama biscuit na sikukuu imeisha. Nyenye ni tipu siteti. Hii ni cover ya vitabu. Mwalimu, hii itakuwa mzuri sana kwa sababu watoto wangu wanakuanga na appetite mbaya, hawa wanakulanga mpaka vitabu. Mwalimu, umwanunulie mpaka exercise book ya kasuku. Ndio akuwe na perepere kikasuku. Hapana. Bora hiyo perepere inaenda kwa masomo, iko sawa. Mwalimu, mpaka ai kala.
Mpaka kila
Hizi zote ziko kwa ofa mzuri.
Nzuri.
We, ya. Mpaka sabuni.
Sabuni zote.
Umesema watoto wang'are waoke. Lakini mwalimu, si unakumbuka mimi nikwambia watoto wangu wapendingi kuoga. Mimi nikwambia watoto wangu wanaogopa maji kama makanga wa Nairobi.
We, hapo iko shida.
Iko shida. Hata sijui tunangojea nini. Twendeni tuchukue.
Lakini Awinja, vitu zangu umeshaandika tu hivi bana.
Mwalimu, acha tukimbie kabla hiyo ofa haijaisha.
Sasa mtu urudisha.
Hapana, mama Kasandi atakusaidia hapo. Twendeni papa. Halo. Mnaona watoto wangu wako na uniform mpya. Mnasikia kiwaru? Kimunyato. Tunaingia Naivas Kakamega, tunasikia wako na offers mzuri za mpaka to school. Halo. Ona watoto wangu wako na uniform mpya. Mnakaa smart. Na mkuwe na tabia mzuri. Hawa ni watu wa heshima, mmesikia? Haya.
Nani hao?
Ni sisi tulikuwa tumealikwa tukuje kuruka mwaka na watu wa Nairobi.
Mko kwa list? Password?
Ama mbona wewe? Halo.
Halo.
Jorea, jorea.
Mko salama? Hii ndio gate pass.
Okay.
Hii ni baluti zenyu hizo.
Baruti. Okay. Twende baba. Twende. Umepata yako? Kila mtu akona. Na kibiriti?
Kila kitu mtapatiwa.
Wanataka kutumaliza. Wanataka kutumaliza. Ai, oi, oi, oi. Simewacha. Oi. Hao watu wa Nairobi wanataka kutumaliza. Oi, wanataka kutumaliza.
Unataka kutulipua? Ngoja baba. Twendeni hivi. Twendeni hivi. Follow my lead. Follow my lead. Tuombe. Nataka mtu ombe. Baba, semutungu isikilia. Tokeni. Toka, toka. Toka, toka, toka. Ah, unajua nini baba? Ni kama hizo zao zilikuwa fake. Tutoe hizo zetu. Toa hizo zetu wametupatia. Toa yako. Kibiriti iko wapi? Twendeni tukawashia hapa kwa barabara. Why? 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 Mko sawa? Kila mtu wako sawa. Ni kama hizi vitu sawa siko na masinga ombwe. Mbona sinafanya hivi haki? Ha, twendeni tukalale baba. Twendeni tukalale. Na kwani niliweka wapi? Yaani kwa hii nyumba ni kama vitu zinameanga miguu. Huwezi weka kitu mahali na uipate. Ah. Kamonya.
Yo.
Ulinionea ile kitabu ya records ya Maritati?
Hapana, sijaona.
Ah. Hakuna kitu unaonanga wewe. Maritati. Cha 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 cha. Maritati. Aki unaweza kumbuka ile siku ulipatiwa mbegu? Aki jamani, nimetafuta hiyo kitabu mahali nilimaki ile siku ulipewa mbegu, sioni haki. Unaweza kumbuka? Ah ah, Maritati sitaki mchezo. Shughuli. Sasa kama wewe ukumbuki, mimi una expect aje nikumbuke ile siku ulipatiwa mbegu? Okay, sawa, naelewa kuna wakati mwingine inaweza kukua mbaya mpaka usitake kukumbuka, lakini unataka kuniambia hauna kumbukumbu yoyote kabisa ya ile siku ulipatiwa mbegu? Maritati, si ni wewe naongelesha shuali. Kwenda huko ng'ombe hii.
Awinja! Awinja! Mbona tunakuita na uitiki?
Ona hata hujajitayarisha.
Kimwona ni kama tu mtaenda mniache haki.
Kwa nini?
Niko na sickness. Unajua Maritati yako karibu kujifungua. Shida ni sijui ni lini. Na unajua huwezi achia ng'ombe iko karibu kujifungua mtu yoyote tu. Ng'ombe inajifungua inatakanga mtu anakaa hapo mpaka saa zingine itaangusha muriko placenta. Kwa sababu kama sio hivyo nini umbwa inaweza kuuma ng'ombe ama hata ng'ombe yenyewe ikule hiyo placenta. Na mnajua hiyo ni kitu itanipunguzia idadi ya maziwa ama hata ikaushe kabisa.
Kwa nini ukumbuki ile wakati ng'ombe yako ilipatiwa mbegu? Si mimi nakumbuka vizuri sana hiyo ni ile time ulisema hautakuwa kwa chama ya Rose kwa sababu unapeleka ng'ombe yako ipewe mbegu. Na nikikumbuka vizuri ilikuwa ni kama around March.
Haiwezi kukua March. But si ile wakati tulienda kufumania mzee wako na Jennifer wewe. Hiyo si ilikuwa tarehe 17 saa 3:30 asubuhi. Ah, Kamonya, umepata kitabu?
Nimepata kitabu lakini nimepata mtu mwenye anaweza kusaidia.
Sasa natusaidiaje? Kwani alikuwa mbegu ikipeanwa?
Habari zenu?
Tutasiweza.
Naitwa Duncan, mimi ni daktari wa wanyama, yani vet. Nimeambiwa ng'ombe yenu iko na shida.
Wewe, hii ng'ombe haina shida. Ng'ombe yangu ni mimba tu iko na. Ile shida iko ni hatukumbuki ile siku mbegu ilipeanwa.
Ah, haya, kidogo tu.
Pole.
Kidogo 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 kidogo. Ah. Hii haina mimba.
Ati wewe unamaanisha nini haina mimba na mimi nilikuwa hapo ikipewa mbegu? Unamaanisha nini haina mimba ila hali nimewacha shughuli zangu zote ndio niweze kushughulikia Maritati inipatie mtoto na maziwa? Unamaanisha nini haina mimba wewe?
3 weeks after kupewa mbegu ilikuwa bado inapandia ng'ombe zingine.
Hey, ilikuwa inapandilia ng'ombe zingine lakini nikajiambia hii ni kitu iko kwa ukoo.
Ndio maana mimi hupenda kutumia Ndume app kama vet.
Ndume app?
Ndio app tunatumia sisi kama mavet. Inatusaidia sahi ku keep records. For example, nikipea ng'ombe yako mbegu, naweka hiyo record kwa Ndume app. Ina store vizuri, safe. Hii mambo ya karari, unakumbuka venye tulikuwa tunawaandikia receipt?
Hata usinikumbushe, si mimi hiyo ndio kitu imenifanyikia. Mahali tuliandika nimetafuta hiyo kitabu siipati.
Lakini kwa hii app records hazipotei, na uzuri ni itakuonyesha hata wewe message. Nikiweka tu hivi na kutumia wewe message. Na inakuonyesha ni ndume gani imepeana hiyo mimba. Alafu itakuwa inakupea notifications. After 3 months inakwambia confirm kama mbegu kweli ilishika.
Wewe, kwani kuna vile inaweza kosa kushika?
Si huyu haijashika. Ndio maana nakwambia hii Ndume app inanisaidia sana as a veterinary. Hadi mimi nashangaa vet mwenye atumii Ndume app anakosa sana.
Kwa hivyo unaniambia mimi kama mkulima ni muhimu sana nikuwe na ule vet ambaye yako na Ndume app.
Mzuri sana. Hata communication yenu inakuwa efficient.
Afadhali hivyo tumekuja hapa. Tunaona tumejifunza kitu.
Utanilipa?
Na hii Ndume app inakaa ni mzuri.
Sana.
Unaona na keep records, venye Awinja na keep records za udaku za watu.
Hapo hujakosea.
Umesema ukweli.
Ewe, unaona huyu?
Anasema hiyo mambo yangu ati ya kukeep records za udaku za watu kwa sababu alipigwa na kuni kwa sababu ya bwana yake.
Ah, kidogo, kidogo, kidogo.
Ah, mwache aongee mtoke.
Bwanake.